Sasa at least ungeenda huko nje, hata uende ununue huko nje.
Haikuwa ikuwe hivi. Haikuwa ikuwe hivi.
Wasichana wao ununuliwa by the way, unasikia?
Ona, cheki. Haikuwa ikuwe hivi.
Eh?
Ona, cheki, come.
Huh? Kukusikiza nini? You lying on me like all this while for 2 years.
Acha, cheki.
For 2 years.
Haikuwa.
Like you're not even ashamed of yourself.
Ah, cheki, sikiza.
Eh? Oh, hata usinishike, usinishike.
Nisikize sugar. Sugar, cheki.
Huh? Usinishike. What is your sugar?
Ona sugar.
Me, oh, so mimi ni sukari, si ndio?
Ah ah. Sikia. Sometimes kusikia ni poa.
Ah, leave me alone.
Nisikize man.
Ah, niache.
Okay. Ona.
Guys, welcome to Kito Smart KE TV official. We say thank you and we appreciate for this love of Kito Smart KE TV. Mkiona huku kando yangu there's a couple coming, jamaa na dem, eh? Na sisi tunangojeanga hapa tunaliwasha. So if you are new here, consider like, comment, share and subscribe so that we be recommended manze. Jamaa dem ameng'ara mama. Saseni. Jambo bro.
Aje.
Niko hapa na hesabu hesabu magari.
Ah. Ah.
Bro, mimi naitwa Kito. Niwaongeleshe kidogo. Naitwa Kito, nafanyanga natembeanga kwa street. Kwa nimechoka choka, nilikuwa naenda maeneo ya Marurui.
Mm.
Sijajua mtu anaendanga aje Marurui.
Maroroi si unaenda unapanda dinga unaenda huko chini.
Oh, Marurui. Bro, nafanyanga content.
Eh.
Nafanyanga content na naongeleshanga watu kwa barabara, natafuta subscribers.
Mm. Mm.
Hivyo ndo mimi nafanyanga tu. Naongelesha mostly, napendanga watu wakitembea wawili cause ukipata subscribers mbili at a time, so unaona you move ahead kidogo.
Content ka gani? Mm. Mm.
So naongeleshanga watu wawili watatu kwa barabara. Content yangu ni ya kuongelesha couples.
Mm.
Lakini nafanyanga hiyo content ya kuongelesha couples. So I like that.
Mm.
Na still bado unaweza pata watu wa kunisubscribe.
Mm.
Yeah. So sijui if you can be interested or not. Sometimes we met people be our ambassador as Kito Smart KE TV team, kulingana na maswali mtajibu.
Mm. Kido?
Kito Smart KE TV.
Oh, Smart KE TV.
TV, kulingana na maswali mtajibu ama kulingana na ile test tutaweka mbele yetu.
Mm. Mm. Ah, lakini saa hizi tulikuwa na mbio saa si.
Bro, hatuwezi fanya hii kitu ni wa compensate.
Eh?
Sitaki kuwapoteza. If we can do this thing, I compensate you.
Mm. Ah, lakini saa hii tuko na mbio.
Mnaona aje?
Si maybe unaweza chukua namba zetu next time.
Ama pia tena unaweza tuambia tunaweza kusubscribe.
Kuna subscribe si shida.
Mm.
Mimi nataka ni compensate time yenu.
Mm.
Yeah. Adamu, uko na data? Tuone nikuonyeshe kenye mimi hufanya. Nafanya, hebu nikuonyeshe. Okay, bro, uko na data? I normally do content like this one. Ni unlockie nikuonyeshe. Yes, nafanyanga content kama hizi. Hebu tuone kama sijui kama nitapata moja hapa. Ni content tunafanyanga, tuna empower people.
Mm.
Hey, yeah. Sioni hapa. Jaribu kutafuta. Bro, ama tutumie yako tuone.
Hello. Eh, ni aje? Ah, nikukuja tunakuja kiasi tu.
Acha nitafute kama kuna one of them.
Ah, niko hapa hivi hata ndio
Yes. Naona.
Wacha usijasema hujui kujipikia, but wacha mimi hiyo mapenzi.
nimefika stage saa hii. Eh, tulikuwa tunaenda tu kwanza ni drop kitu fulani kwa nyumba alafu nikuje kiasi.
Hebu nikwambie, mimi hata nikikuta mahali ukiwa chakula uniambie niume, siwezi. Juu nakuwa nimejinunulia, si kununuliwa.
Unaona bro? This is what we normally do.
Mimi sitegemei mambo ya ili uache kukasirika vile umekasirika.
Tunapiganga tu story na watu kidogo. Alafu tunajua venye mambo itakuwa.
Mlevi hakuangi na siri. Nakwambia kwangu hata akikataa na John akuja aseme hivyo venye anasema John ame.
Mm. Oh.
So that is what we normally do, madam.
Mm.
Unaona aje bro?
So hizi si mimi naona hizi watu wako kwa nyumba.
Yaani tunafanyanga mahali po, siwezi kupeleka kwangu kama hatujuani.
Mm. Ah. Ah.
So nafanyanga na watu tofauti tofauti.
Mm.
So sijui kama mnaweza tukubali tufanye hii challenge na tuko na kamera pale. Mimi nda appreciate.
Oh.
Yeah.
Ah. Lakini saa hii sisi tuko na mbio, tuko na mbio kiasi.
Bro, mimi nimeomba tu. Mimi nimeomba tu.
Ah?
Yaani kama mnaweza tufanye hii kitu, mimi ndawakombezea hata kama na dhao dhao. Only that.
Si umeona hadi napigiwa simu saa hii.
Nimeona, bro.
So tuko na mbio kiasi alafu tu nini.
Mama, unaona aje according to you?
Mi venye mtu wangu ataamua tunaenda naye.
Bro, siwaamue tufanye hii kitu, bro.
Ah.
Siwaamue tufanye hii kitu.
Si tufanye tu next time juu. Sasa.
Bro, mimi naomba saa hii. Nyinyi ndo watu wangu wa leo. Na unasemanga bahati hukuja mara moja tu.
Ah. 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 Wewe unasemaje?
Eh?
Utampromote.
Unaona aje?
Sasa umeamua aje?
Unajua utampromote. Kama utampromote unajua mimi sitaki shida.
Eh, mimi nataka tu mnipromote tu.
Aju umeamua leo ni sisi wa leo. Acha basi tukupromote na the next few minutes.
Thank you. Okay, thank you. So mkitaka tujue mambo iko sawa, tunafanyanga mkono hivi. Nyinyi ndo mnafanya, ndo so direct amu kwa mnarekodiwa. Ndo so director aanze kurekodi. So mnafanya hivi. Ndo ajue mmekubali, hawarekodi kwa ubaya. So ni nyinyi mtamfanyia hivi. Yeah, hata wewe bro. Anaweza sema yes, something like that. So bro, nitakuwekea hii ndo maybe tuweze kupata sauti. So sijui hapa tuko tu sawa ama madam unaweza tu tufinyia sauti kidogo. Ama ufanye hivi. Ufanye hivi. Hivi, si ndio? So mimi naitwa Kito. Tukuite nani?
Naitwa Vashi ama Mo.
Va?
Maureen.
Maureen. Ndugu, tukuite nani?
Mimi naitwa Kim.
Kim. Is this your lady?
Eh, huyu ni mtu wangu.
Bro, kuna mtoto msafi.
Ah.
Mtoto mrembo. Siri ni gani?
Ah. Siri ni kumaintain tu. Unajua kutengeneza mtu wako ndio akuwe kitu. Ndio pia huku nje aonekane.
Oh, so you are also ni kumaintain kana mtu wako kwa uzuri.
Inakuwaga hivyo. Eh. Eh.
Bro, kama ningependa kuuliza swali lingine, sasa hivi umekuwa kwa muda upi? Umedate for how long?
2 years.
2 years.
Yes.
Mmekuwa pamoja for 2 years?
Eh.
Na sasa mmetoka wapi huko?
Ah, hapa hivi tunakujanga kununua tu vitu vitu. Niko na tu vitu tunanunuanga hapa hivi.
Oh, na mnaelekea manyumbani.
Eh, tunaishi tu hapa chini.
So bro, challenges ni kama zipi? Sasa tunaanza challenge yetu.
Challenge kiaje? Kiaje?
Challenge za maisha ukiwa na mama.
Ah, sasa challenge huku kidogo na zingine pia ni hard. Unajua kama umake income inakuwa ngumu pia kumaintain. Lakini kama una make income ni rahisi pia na nyinyi wote mjitume, usichukue mtu umweke kwa keja, akange tu kwa keja. Wewe alau tu atoke nje pia yeye atafute yake mbili tatu.
By then inakuwa.
Eh, alafu kuna challenges tu kidogo zenye hazikosangi za hapa na pale kama ABCD, alafu mkisolve GHIJK hivyo inaenda.
Inafika Z.
Eh.
So far wewe una make income ama haumake according venye umeongea?
Ah, mimi na make income, mimi niko job na yeye pia ako job.
Oh, pia mama ako job.
Eh,
So mama, wewe challenges zako ni kama zipi?
Okay, mi challenges zenye maybe naweza sema so far. So far mi na mtu wangu hatuna challenges hizo mingi juu both of us are busy people and we work out and we always talk. Kama kuna kitu anything inatusumbua tunaongeleshana ni nini, but in relationship utakosa ile time yenye mnajamiana kidogo kidogo, but by the end of the day mnafaa mkae chini, you talk out things.
Mnatengeneza or you talk out things.
Yes.
Okay, another question ningependa kuuliza, when mko mmejam, which way do you normally use maybe ku make sure baba ako sawa? Maybe amekasirika ama amekuja hataki kuongea, unatumianga njia gani? Iko fiti.
Unajua people believe like men hawafai kutreatiwa. Treat your man. Treat your man. Akifika hivi mtoe koti, mwonyeshe place anafaa ende aoge and all that those small small treatment.
So huwa una treat your man, peleke maji aenda aoge, hata kama mmekosana.
I always treat my man. Ndio.
ni mapenzi ya Kitaita.
Kama mi ndo nimekosea, like kama mi ndo nimekosea, I need to calm him down. Yeah, well, he's the man of the house, so I need to calm him down.
Hebu nikuulize, in which way unaona demu yako tangu mkosane, maybe anaonanga you are the one mwenye umekosea?
Umesema dem?
Ye, tuseme kwa mfano this guy anakosa, but wewe unaona is like amekosa for everything he do, ako wrong. Hujai kosa siku moja. Shida inaweza kuwa nini kutoka kwa mademu? Tuseme yeye amekosa, then wewe badala wewe kurudi down, una come up kabisa and you have never sort your issues, eh?
Okay, sometimes they are moody.
Mnakosana tu, mnakosana tu. What might be the problem?
I think most of the time ni maybe kukosa kuelewana. Another thing is like you don't understand your partner.
Sana sana understanding.
You don't understand your partner. So the moment I'm angry, he has to know.
And the moment he's angry, I have to know, like, and consider what your partner is doing or feeling each and every moment. Yeah.
Each and every moment. So bro, nyinyi kuna venye mnaelewananga kinyinyi.
Unajua watu kunaambiwa aje, before settle down na mtu lazima umjue kama 2 3 4 months.
Huyu mtu ni wa kusettle ama si wa kusettle?
Ndio. Ndio.
Okay.
Ndio, tunajiingizanga tu tukifikiria tuna make.
Kumbe
Ama umeenda na pale hivi umepatana na mtu umemteka, alafu unadhani unaweza ishi naye umjui.
Na mnaanza na mnasumbuana. Kuna mwingine akasema hakuna mtu anaweza kufa akiwa single.
Hapo ndipo.
Unaona? But mtu anaweza kufa akiwa in a relationship. It normally happens.
Ni kweli.
Utapata wewe umemalizana na huyu ama huyu amekulingana na amukuwa that maturely understanding. But unaweza ishi single kwa muda mrefu without any hasira nini kwa sababu hauna. Okay, so hivyo ndio nyinyi mnakaa. So what are your plans?
Okay. Simply because we have dated for 2 years. This year we had a plan to go to see our parents, at least tuwajulishe niko nako.
Uko na hako.
Ndio.
Wazazi wajue uko na hako.
Ah, yeah.
That is very nice.
At least unajua we just start somewhere. At least tuende tukigrow. And I believe we are going far with my man here.
You are going far.
We are going far.
So bro, do you love your lady? Really 100%?
Ah, hiyo nikisema hapana nitakuwa nadanganya, na nikisema ukweli nitakuwa nadanganya kabisa. Mi nampenda zaidi ya kumpenda.
Haya, do you love your man?
I do. Like, I really do.
You do. Yeah, you really do.
Yeah.
So kulingana venye mko hivi, hujai mshuku? Labda umshuku tu.
Kumshuku in terms
Yani kumshuku tu labda,
But let me tell. Right now huwa simshuku. But unajua those few months za kwanza kwanza huko, unajua bado hamkuwa mmejuana sana. So that time I used to kumshuku even I was telling him, "Unatoka wapi?
Akitoka kidogo.
Unadu eh." But right now I'm so comfortable. I don't suspect him. I think he's the best to me right now.
It's the best.
You think, you think.
You know, they always say the beauty. I know, I don't think.
You think.
Okay, he's the best.
Sasa wewe is the best.
He's the best. Yeah.
So wewe umshuku kwa sasa?
Ah, kwa sasa simshuku.
Wewe unashuku mama?
Ah, sasa kwanza nitaanzaje? Nitaanzaje?
Tutaanzaje?
Unajua kuna vitu zingine fishy ukiona hapo ndipo watu wanasemaga red flags na nini na nini.
So wewe hujaona anything.
So far so.
Kwa hiyo 2 years hamjaona, lakini kumekuwa na misunderstanding.
Ah, kuna kuaga hizo hazikosangi. Unajua mkikaa na mtu hata ukikaa na rafiki ama sister.
Hazikosangi. Hata akuja atoe viatu aweke place hazifai. Nitajaa unatoa.
Utajam, eh? Mbona unaweka viatu hapo?
Eh, lakini sasa mbona unaweka? Na hizo ni kawaida, lazima ni cool na chocolate ndo.
Haya. Hizo za mnajibu. Umeshika simu yake.
Ah, simu yake.
Do you normally mnashikanga simu zenu? Wewe mtu unapea mwingine yake, bro, unapea simu yako.
Eh.
Mtu amekuaga akishika maybe call na nini. Ah, hizo hazina.
Madamu tu venye umefurahia hivi, upate the guys cheating on you. What will you do?
We, right now.
Yeah, upata anakucheat utafanyaje? Umemfurahia upata anakucheat.
Of course I'd be mad. I'll react. But inalingana pia tena wewe, because it's so hard.
Inalingana amecheat aje.
I can't believe he's cheating. Like it's so hard to explain myself what I will do na sijampata, unaona?
Exactly. Bro, upate na nana anakucheat.
Ah. Mi nitafeel ni kama anani waste ya time. Ni kama tuna wasteana time. Maybe unajua huwezi kaa ndani nje, unaona ukikaa hivi hii ni ndani nje.
Huwezi kaa ndani nje.
Sasa hiyo ni ndani nje.
Ndani nje. So huwezi sasa hiyo uko tu ndani unajua akucheat. Ama uko nje.
Mi na feel ako tu sawa.
Uko tu sawa.
Unajua kuna msemo ya Kihindi inasemangaje, maikaragira gĩtĩ na itina rĩmwe.
Ni kusema nini?
Ukalia kiti na tako moja, lakini hiyo sijaona kwake.
Utaona hiyo. Haya, so bro, sasa challenge ya mwisho unaweza mpea simu yako ashike.
Au.
Hata tukikuja hivi alikuwa nayo, si hata ametumia kulipa tu vitu za.
Mpe. Mpe. Na wewe pia umpe yako. That is the only, hiyo ndio challenge tunafanyanga. Mpe pia yako.
So hii ni kama loyalty test.
Ah, hata si unajua password.
Haya, hii sio loyalty test bro. Hii ni kupima mwenzako trust. We normally measure trust. Tunasemanga jua mapema. Jua mapema mko wangapi? Umeanza kushuku ni loyalty test.
Unajua lazima niulize ndio at least nijue.
Umai sanitiziwa na mtu mwingine?
Ah?
Umai sanitiziwa na mtu mwingine?
Bado.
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 Lakini unajua pia, unajua ni poa tu kujua Mapema.
mapema. Kama ni loyalty test.
Eh.
Wewe una feel ni nini?
Eh?
Kama ni loyalty test hauko sawa nayo.
Eh?
Kama ni loyalty test hauko sawa nayo, si ndio?
Loyalty test. Unajua wewe ukituambia ikuwa loyalty test kulingana na kitu tumeona hapo.
Eh, hajatuambia ya.
Haikuwa loyalty test. Haya. Sawa madam. So okay bro, nisaidie na hizi. Haya, nisaidie na hii. So huyu ndiye amenipea yako. Na wewe ndio umenipea yako.
Eh.
So kumaanisha mimi simu nikimalizana nayo narudisha kwako. Na nikimalizana nayo, kila mtu mwenye amenipea ndo narudishia. So we normally do this. Kuja. Sitaki kwenda mbali. Ama wacha kuja kuja. Kuja kidogo. So tufanye hivi. What I normally do. Nita take this time, very small time bro. Nimeona unapenda mama na mama anakupenda. Labda uweze tu kumuishia one word, a very sweet word. Umwambie neno moja tamu safi. Na pia mama Nimepata wageni.
Umepata wageni? Niaje?
Tuko fit. Na pia mama aweze kukwambia neno moja safi. Na huyu akileta hizi simu hatutaki zikuwe, msiseme niko nazo, maybe kuna kitu nimeweka, hakuna mahali zinaenda. Huyo ako tu pale. Do tupige moja, umwambie moja, neno moja safi, pia umwambie, alafu tukimaliza tumalizane na hizi simu ndo tuone itakuwa namna gani.
Oh, uko sure tu wako hapo.
Huyu ni director
We, unajua siku hizi it's so hard kutrust mtu.
Ah, karibu tu. Nani ataanza?
Oh, kuambiana?
Umwambie tu mama neno moja safi na pia umwambie baba neno moja safi. Then
Ah, si basi aanze.
I don't know kama ataanza.
Babe, since I met you, my life imekuwa so beautiful, so good. And I'm looking forward to spend the rest of my life with you.
Sasa unajua mi kitu yenye ninaweza kukuambia ni if I could be one thing in you, I could be your tears. To be conceived in your heart, born in your eyes, live on your cheeks and die on your lips. Wewe ni amazing.
Sasa mimi unajua nashangaa tu like unaona ni kaa ni loyalty test.
Sijui ni nini. Lakini si wa trust. Tuko sawa si. I think
Bro, before hizo simu ziletwe, niko na swali. Huwa napea mtu chance aweze kuongea. Labda kuna kademu kana kusumbua na labda hujaiambia mama, ama kuna relationship nyingine uko nayo labda hujaiambia mama. There is any?
Relationship no, lakini si unajua kuna wale unajua kwa hii life, unajua kwa hii life hakukosangi kale kenye kamtu kana kuona mahali ama mtu Ah, relationship no.
Lakini relationship no. So unasema kwa hiyo simu hatuwezi pata kama mtu kenye kana kusumbua. But uko kwa relation ni huyu tu.
Relationship ni hapa.
Na mama wewe maybe kuna relationship yenye uko ingine kando na huyu ama kuna mtu anakusumbua before maybe simu ziletwe. Juu zimewekwa kitu inaitwanga and delete. Huyo jamaa ameweka kuweka kitu inaitwanga and delete. And this is whereby tunarudisha zile text zenye umedelete. Na hatujaweka, tumeweka tu one month peke yake. Rudisha baba. Leta. Tumeweka tu only one month. Kuna mtu maybe anakusumbua pale.
Okay, mimi naweza sema huwezi kosa like someone who anataka kukuja in between your life, but lazima tu kuwa na msimamo.
Sawa. Sasa wewe uko na msimamo, hakuna mtu hapo ako katikati yenu.
Yeah.
Director, ukiwa pale utasimamia sauti ya pale, mcoordinate pale, usikue huku ukue huku, sababu ya barabara na security ya kamera. So hii ni ya nani? You have a beautiful phone. Tuwekee tu nini password tupite nayo haraka haraka. So umemsave nani?
Ni Amor.
Ni Amar. Tupe space kidogo. Simama hapa. Enda tu simame pale hapo juu kidogo. Sisi nasi tusimame hapa. Ndio, si ndio bro? Madam, are you okay ukiwa hapo? Tunataka bro tu nimeanza na yake sababu ama songa usimame tu pale juu kidogo. Hapo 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 simama. Nataka usimame tu pale tuone mambo iko namna gani.
Tunataka tuangalie nini kiko kwa hii simu. Amesema amekusave ni Amor, si ndio? Nataka tuangalie watu wamesave. Namba mingi ni unsaved number. Kuna demo amesave dem 44. Kuna watu wamesave save hapa. Masi, hii mi Amor ni namba amesave ni yako.
Tabuguza.
Tap hapo. Ni yako, si ndio?
Eh.
Kuna watu wamesave save hapa. Kuna Esther. Kuna Kwamboka, kuna Wambo, Mwana Safaricom, kuna Joe, alafu kuna Wambo. Amesave save, eh? Tuachane na pale. Kwa direct messages tuko na ngani na Lydia nani? Tuone kama tunapata kitu hapa, si ndio bro? Hello. Ati hello, uliniambia juzi nikupigie saa 2 asubuhi nikapika haukushika. Mbona unanidanganya na wakati nakupigia simu haushiki? Ni namba inaisha na 97, si ndio? Mbona nikikupigia simu haushiki? Akamwambia mi nilikuwa busy sababu sikuwa nashika, but I think nitacall nikiamuka asubuhi juu saizi ni masaa ya kulala, sioni nikishika hii simu, sioni kama ndaweza kushika. Kamwambia but jua ile mpango tulikuwa tumepanga na wewe lazima ifanyike. Pia akamwambia aje, madam wako akamwambia mi sioni kenye ndafanya sababu mi niko busy na kwa sasa siwezi patikana, na hii ni unsaved number. Unaweza jua labda ni nani?
Ah, hapana, hiyo sijui ni nani. Juu sijaiona hii namba, mi sijui hii namba.
Huyu ni amemuuliza umeamka aje? Niko poa, tutapatana Saturday. Akamwambia saa 5 nitakuwa busy kidogo, sioni kama nitapatikana Saturday, but nitakwambia ile siku niko free, but unani promise kunibuyia nini? Pia ni unsaved number. Akamwambia anything yenye utahitaji mimi nitakubuyia.
Hiyo sijui. Sijui hizi.
Labda umuulize sasa akwambie. Unaweza muuliza ama uko sawa na
Ni poa tu, najua ni poa tu kumuuliza juu.
Sasa muite umuulize huyu ni nani, ana plan kumbuyia nini?
Ah. Kuja. Sasa kwa hii nini tumecheki meso, kuna meso yenye tumeona hapa hivi kwa messages, text messages.
Unsaved number. Kuna jamaa anataka kukubuyia zawadi.
Unsaved.
Ni zawadi gani? Amekwambia hivi, amekuuliza I think hautaniangusha. Wewe kumwambia sitakuangusha but I think utanibuyia ile kitu ulikuwa umenipromise. Akakwambia sitakuangusha, nitakubuyia as long as you give time.
Okay. To me, that is not hiyo namba ni mtu alinitext. I think he was just connected by someone and then he texted me. So he said he's interested in me. So, okay, he has money, that is. So he texted me, he wanted to go out with me, and he promised to give everything. That is why I was telling him he has to buy first for me to give him. But I never intended to go into the relationship.
Na ulienda kummeet?
Not yet, I haven't gone, sijaenda bado.
Ni nani sasa?
It's just a random guy. Ni kama venye wewe mtu anaweza pewa namba yako and then he just texts you.
So kuna mtu alipewa namba yako?
Alipewa na yeye huyo.
Alipewa namba.
Yeah.
Kuna mtu alipeana namba yako.
And then kuna mtu alipeana namba yangu.
Unamjua mwenye alipeana?
Not hakuniambia. He never disclosed the person.
So I think ni hizo text tumepata kwa simu yako. So nitapewa huyu labda akurudishie simu. That is very nice, eh? Very true, very true, very true, very true. Wewe na wewe. Tupe space kidogo usimame.
Madam, songa hapa tu. Tu unlock tu unlock tu unlock. Na utuambie umemsave nani. Tu unlock tu. Haya, umemsave nani?
Sugar.
Sugar. Inamaanisha nini?
Tamu wa roho.
Kwa sababu ukiseviwa sugar. Ulijua amekusave sugar?
Okay, anani saving, anani unsave, anani save ingine. So hiyo ni mpya.
Hii ni mpya. Anakusave, anakuunsave, anasave ingine, unakaa bila kuseviwa namba bila jina.
Anani save.
Jamaa ako sawa. Aya, so tuko hapa. Tuangalie, sasa umeseviwa sugar, hii ni namba yako.
Yeah, hiyo namba yangu.
Haya, so tuko hapa, wacha tuanze. Tuko kwa direct calls, kuna watu wamesave Madhe, Brighton, Maxi, kuna Mary, and kuna Beatrice hapa amesave save watu kadhaa hapa. Yeah. Shiro. But kitu mtu ameongea naye sana ni Mary hapa hivi. Tuingie tuko direct messages. Niaje unipigie. Okay, sasa hebu nataka tuangalie na wewe hapa hivi. Hapa ameweza kuongea na Mary. Ameuliza Mary, "Niaje, niko poa. Tunapatana saa ngapi?" Mary akamwambia, "Mimi hata kitu inanifurahisha, sikuwahi jua uko romantic hivyo." Kitu akamwambia, "You know a man with a strong voice is always romantic. Hii sauti yangu siwezi waste bure."
Wait. Unajua Mary is my sister.
Sasa sijajua wanachat ni a man with a strong voice is always romantic.
Are you sure?
Hivyo ndio amemwandikia, yes. So siwezi waste sauti yangu hivyo. Mimi kusema ukweli, hata we Mary pia uko romantic. Mary akamuuliza, "How did you enjoy it last time tukiwa Naivasha?"
What enjoying?
So I don't know. We did you enjoy it last time tukiwa Naivasha?
Are you sure?
Huyo akamwambia, uamini kazi simu ni yake.
Like Mary is my sister. Like mbona waongee na my sister?
Labda umuulize basi.
Bebe, hebu kuja hapa. Hizi ni gani nasikia hapa tuna text na my sister?
Ati na text na hiyo sister. Aje?
Mlikuwa wapi last week na my sister?
Hatukuwa na yeye. Si mimi
Na message mbona zinasema mlikuwa naye Naivasha?
Ah, Vasha sikuenda na yeye. Hakuna mahali tulienda na yeye Vasha.
So ulikuwa Vasha?
Umemwandikia, umemwambia, amekuuliza umeamka je, ukamwambia niko poa. Akakwambia sikuwahi amini uko romantic hivyo. Ukamwambia a man with a big voice is always romantic. Siwezi waste sauti yangu ikiwa strong hivyo na nikose kuwa romantic. Akakuuliza, "By the did you enjoy it last time we were in Naivasha?" Wewe ukamwambia, "By the I really enjoyed Mary na sikuwahi jua pia we ni mromantic."
Babe, Mary si ni sister yangu.
Ona, iko hivi. Mimi tuliamuka, si unakumbuka nilikuwa naenda job? Si nilikuwa naenda job? Aya, tukaamuka na nikamwambia naenda job. Ilikuwa on a Saturday, ilikuwa on a Saturday.
Uliambia huyu.
Ilikuwa on a Friday. Ilikuwa on a Friday. So, there is a guy anaitwa Deno. Anaitwa Deno akanicall akaniambia niaje, hebu come tufike mahali fulani.
Wewe msee unanibebaje? Like unanibebaje?
Siusikize, si hata mtu anasikizanga.
Unasikiza nini?
Ona, sijakuzoea hivyo.
Wewe unaniambia nini hapa? Eh?
Sijakuzoea hivyo.
Lakini mlikuwa lakini before explain,
Ah, ah, like
Ona,
amwambie tu mlikulana na Mary, si ndio?
hii ni hizi ni gani?
hapana.
Sikiza, amemwambiaje? Sikiza, umesema vizuri ni sister yako. Amemwambiaje? "I really enjoyed, but pia uli enjoy." Mary akamwambia, "I really enjoyed, but hebu nikuulize, why don't you uachane na huyu sister yangu sababu ni mdogo, usinikombee mimi na sister yangu mdogo." Wewe ukamwambia hata mimi nitatafuta excuse yoyote nimwache sababu amenikwamilia kila wakati, hataki tuachane na
Sikia. Sikiza. Sikiza, sikiza, sikiza.
So you have
yeye.
Ah ah.
been dating my sister like in
Mary akakwambia
Zi.
front of my eyes.
Ah, sikiza. Si, sometimes unajua listening is a skill.
ati wewe
Ana,
Na
umemkwamilia, umesikiza?
sikiza.
kusikiza nini? Na kusikiza nini?
Ah,
Huyu
Amenikwamilia.
sasa
msee nimedate naye for 2 years. In fact, I fund you everything and you're here telling me nonsense.
unasikiza hizo story. Si ungoje usikie wewe.
Kwani simu ni ya nani? Ni yangu. Nimeokota simu huko nikaleta huyu akachukua.
Si usikize.
Si wewe umeangalia yangu, wewe umeona hapa vitu weird weird.
Sometimes kusikiza ni poa. Ona, mimi Deno aliniambiaje tuende ni wa drive.
Deno ni nani hata?
Ni wa drive tuende Vasha. Si nikam drive.
All along yeye ndio alishinda na simu yangu.
So mimi ni sister Deno.
Mimi hakuna mahali mimi nimeandika
So huyo sister yangu anajua mimi
Huyo ni sister yako anajua.
Deno huyo anajua Deno.
So mimi na date Deno, si ndio?
Deno is a friend of mine.
Huyu ana date Deno kwa sababu ameongea ukikula sister yangu means Deno anakulanga huyo.
Mimi na date Deno. So mimi na date Deno, si ndio unataka kunimaanisha?
Saa.
Wewe mse unanibebaje ufala?
Deno ndio alikuwa na simu yangu. Deno ndio alikuwa Sometimes unafaa kunisikiza.
Unanibebaje ufala? Na kusikiza nini?
Sasa wewe unaamini?
Naamini. Naamini simu ni yangu ama ni yako?
Unaweza mcall hata usikie. Unaweza mcall hata usikie.
Eh? Wewe mwenyewe uliniambia umeenda job, si ndio? Si uliniambia umeenda job?
Aya, Mary Mary Aya, si mimi nimerudi hapa hivi nikakwambiaje?
Uliniambia umeenda job ama sina kuuliza?
Niliamka mapema nikakwambia naenda job then
Sitaki kusikiza hizo mambo zako. So you're cheating me with my sister. Like how can you be?
Cheki. Hiyo ndio the last thing.
Unakulanga sister yangu mdogo unasikiaje? Akamwambia huyu, akamwambia huwa anajipendekeza kwangu lakini mimi simpendi. But
And what are you doing inside my house?
Cheki.
Najipendekeza.
Cheki, si kwanza msikize.
Najipendekeza. That is what you're telling me, like najipendekeza.
Hebu ona huyu Mimi hata sijaiona message kama hizo.
Excuse yoyote niachane na yeye na nita make sure nimemwekelea makosa yoyote.
Ona.
Mary akamwambia kila wakati unaniambianga hivyo na kunikula tunakulananga na wewe, mi usikie vibaya ukikula sister yangu pia hivyo na ni sister yangu mdogo.
Cheki.
Utafanya nichukie sister yangu for nothing kwa sababu ya utamu wenye nasikia pia yeye anasikia. Huyo akamwambia Huyu akamwambia,
Angalia venye kama mimi si unajua venye new type.
Listen to yourself, like,
Si uangalie kama ni mimi nimetype hivyo.
So mimi nakupea na wewe unapeana.
Ah, si uangalie kama ni mimi nimetype hivyo.
That is what you're telling me.
Si sometimes Ona, cheki hiyo.
Kwa nini hii simu ni ya nani? Hii simu ni ya nani?
Ni yangu.
Hii simu ni ya nani?
Ni yangu.
Who bought it? Who bought it? Nani alinunua?
Ni nini tena? Ni nini tena?
Nani alinunua hii simu? Like I'm talking to you.
Ni nini?
Nani alinunua hii simu?
Tena ni nini? Ni gani hizi unaanza
So I'm funding you and then you're funding another person.
Wewe
Like even you're cheating me with my own blood, like my own blood.
Sometimes haikuwa ikuwe hivi.
Eh? Sasa at least ungeenda huko nje hata uende ununue huko nje.
Haikuwa ikuwe hivi.
Wasichana wao ununuliwa by the way.
Ona, cheki.
Unasikia?
Haikuwa ikuwe hivi.
Eh?
Ona.
Huh? Ati unaenda Naivasha.
Ushaiona?
I even asked you, nikakuuliza babe, utanipeleka Naivasha?
Ushaiona nimenini hivyo?
No, I have job, I have job. Like you love the way you love your job.
Ona, mimi hata ikuwa niende. Si akina Deno ndio walileta hiyo story ya kwenda huko. Mimi sikuwa niende huko.
Mimi kwanza sitaki kusikia Jeno. You're using Deno to cover up your mistakes.
No, piga tu simu usikie. Piga tu simu usikie.
Madam, wacha mimi nimalizie tu. Aya, sikiza. Akamuuliza hapa hivi, akamuuliza, okay, so niambie tu ukweli na sistangu mnaachana lini? Akamwambia tukitoka Naivasha I will make sure sita kudisappoint in one month. But kitu tu mimi unibo Maureen anajifanyanga ati kwa sababu yeye ako na kazi ndo anapenda kuringa kwetu. Hata si eti kwetu tunampenda. Kusema ukweli, mi nakupenda babe, na mi ikifika mwezi tukikaa one month ifike mwezi wa nne nione kama uko na Maureen, jua mimi utafanya nikuje kwa hiyo nyumba na nitasambaratisha sister yangu cause hatuwezi kulala na mwanaume mmoja na mimi nimwachie. In fact, Maureen ni mtoto kwangu.
Cheki, unachoma, hakuna kitu kama hiyo.
Umesikiza?
Anachoma nini?
In fact, Maureen ni mtoto kwangu.
Anachoma nini? Eating my sister.
Ona.
Kukula sister.
Angalia kama ni mimi nimeandika hiyo. Si unajua venye mimi ni type.
Nani? Simu ni ya nani?
Deno ndio alishinda na hii simu. Deno ndio alikuwa nayo. Tebu angalia, ushaiona nimempigia simu.
Huyu msee ananibebaje?
Mi hakuna kitu.
What are you taking me for, like?
Ona, Si unisikize.
Unanibebaje wewe?
Nisikize, cheki kama hivi tuongee.
Acha kuniambia tu nakuja kukusikiza nini?
Cheki, cheki, come.
You lying on me like all this while for 2 years.
Acha, cheki.
For 2 years.
Eko.
Like you're not even ashamed of yourself.
Cheki, Nisikize, Sugar, cheki.
Oh, acha usinishike. Usinishike. Huh? Usinishike. What is your sugar?
Ona, sugar.
Mi, oh, so mi ni sukari, si ndio? Mi ni sukari yenye unatilia kwa watu wengine bado.
Ona. Kwani ilikuwa ihappen hivi?
Eh? Ilikuwa ihappen aje? You cheating on my sister, I have to smile and beg and kneel for you.
Ona, mimi sijacheat. Mimi sijacheat. Kani nawezaje cheat na sister yako?
Eh? I can even buy your life and you're here just telling me nonsense.
Manze, cheki.
Eh? Unaniambia nini wewe?
Sometimes, Nisikize.
Usinishike. Umse nitamweka kofi, si umwambia niache.
Nisikize.
Niache.
Nisikize.
Niache. Sio life.
Ona, ona, come tuongee.
Sasa unataka?
Kuja tuongee.
Hakuna kuongea, tunaongea na cheater hapa. Sitaki kukusikia.
Do you believe hizi vitu?
Kwanza wewe na sister yangu mtanijua. You have to pay for this.
Sawa, unaamini?
You have to pay for this and better walk out. Walk out of this place. Niondokee.
Cheki, kwani ilikuwa ifike hapa?
You're making you disgust me. Toka hapa. Niondokee.
Ilikuwa ifike hapa?
Ifike wapi? Ulikuwa unataka ifike?
Huyu cheki. Yo. Ndio maana nilikuwa nakwambiaje. Ona, sikiza, nisikize. Ona, nisikize.
Acha kunishika.
Cheki, Kidogo tu.
Acha kunishika.
Ona, sikia.
Acha kunishika.
Nisikize.
Ah, leave me alone.
Kwani ilikuwa ifike hivi? Unaamini kitu unaamini kitu kama hiyo?
Leave me alone. Leave me alone. I want to be alone.
Unaamini kitu kama hiyo?
Please leave me alone.
Unaamini hizo vitu?
Hey, Niache, please.
Unaamini hizo? Damu inaweza anguka.
Ha?
Umefikia mwisho kabisa.
Unaamini hizo vitu? Cheki, ona.
Naambia huyu msee aniache.
Nisikie.
Like leave me alone.
Nisikie.
You have to pay.
Nisikize.
You have to pay. You and my sister have to pay.
Ona, ona. Cheki. Ona, cheki, cheki love.
What are you telling me? Ah, leave me alone.
Haiko iko hivi.
Unanishikashika nini? Unanishikashika nini? What do you have to tell me?
Kwani
You going out with my you and my sister will have to pay.
ona, mimi hatukuwa na Mary.
Ah, leave me alone. Mlikuwa na nani Deno, si ndio? So you're not eating no, my sister, you're eating Deno, right?
No.
Hivyo ndio unataka kuniambia?
Sasa sikia, mimi Deno ndio alishinda na hii simu. Na ona, sikia tu.
You just feed someone and then ah, unataka kunifuata?
Nisikie tu. Nisikize. Sometimes kusikia ni poa.
Ah, leave me alone.
Nisikize man.
Ah, niache.
Okay. Ona, love.
Madam.
Love.
Madam.
Love. Love. Cheki love.
Nisaidie na mic yangu basi.
Cheki.
Nisaidie na mic yangu.
Ona. Cheki.
Bro, si ni kitu ya kuongeleshana.
Ona, tuongee. Tuongee.
Hakuna kuongea, tunaongea na wewe.
Tuongee.
Let me just order an Uber.
Nisikize.
Kuna kusikiza na kusikiza. Wait for me there, I'm coming.
Unaenda wapi?
Acha ningojea hapo na kukujia wewe. Huyu msichana nibebaje?
Unamkujia? Unamkujia?
Unanibebaje? You're going. You're going. You're leaving my house today. Like today namkujia sahi tu.
Unamkujia?
Wait for me there, I'm coming.
Bro.
Si hata mtu yusikiza mtu.
Nakusikiza nini? Unaniambia nini wewe msee? Eh? Ona unalipiwa hadi unalipiwa kila kitu and you're there threatening me. Just there. Huyu msee ananibebaje? Unanibebaje like what do you take me for?
Kwani ilikuwa ifike hivi?
Eh?
Ilikuwa ifike hivi?
Ilikuwa ifike aje? Ilikuwa ifike aje? Nigoje hapo wewe na kuonyesha venye
Bro, anaweza kuwa anaenda wapi? Eh? Anasema umungoje tu hapa.
Okay. Nipatie tenje yangu.
Anasema tu umungoje hapa. Anaweza kuwa anaenda wapi? Bro, tusimama hapa tuongee kidogo. Anaweza kuwa anaenda wapi akienda hivi anaweza kuwa anaenda wapi? Eh? Bro, anaweza kuwa anaenda wapi?
Si tunaishi hapa hivi chini. Sasa.
Mwenye tu hapa mbele. Anaweza kuwa anaenda director, achana tu na yeye aende.
Tunaishi huko hivi.
Bro, kuja tuongelelee hapa. Anaweza kuwa anaenda wapi?
Sasa.
Anaweza kuwa anaenda wapi? Bro. Bro, kwani kulikuwa aje? Bro. Kulikuwa aje bro? Kulikuwa aje?
Ni in fact hata si mimi niliandika hizo message. Mimi si date huyo dem.
Kulikuwa aje? Wewe una date nani?
Maureen ndio mtu wangu. Lakini sasa Naivasha, hey, manze, hey.
Naivasha kuna nini?
Aya, kuna boys tunadunganga na yeye job, tunafanya na yeye job. Sasa yeye si akaniambia ati tuende Naivasha.
That guy.
Eh. Mi nikakubali juu aliniambia ni wa drive. Sasa mi nikaona ni poa. Si mi nikawa drive. All along, si unajua huwezi drive kama una chat. Unaona? Hata ungeangalia hizi messages si ati ni za day moja hivi alafu ukiendeleanga. That Mary alikuwa Vasha pia yeye. Hatukuenda na yeye. Mi tulikuwa na maboys kwa dinga. Tukapatana huko Vasha.
Sasa Mary ni nani?
Mary ni sister yake lakini sasa
Ni sister yake mkubwa.
ni sister yake ni mbigi. Ni sister yake mkubwa. But manzee imekuwa mbaya.
Sasa amesema ati hebu tu cross hii barabara tuende pale tuone. Director, tukicross tuende tukae pale iko sawa? Kuja tu hapa kidogo. Sasa amesema umungoja hapa. Anaweza kuwa ameenda wapi?
Sijui lakini sasa
Anaweza kuwa ameenda wapi?